Ahlan wa sahlan muhisani maridhia mtazamaji wa Ayoma Media popote pale ulipo, idhihiri kwako idhihiri kwangu, kwa moyo mkunjufu na kualika tena, karibu tutazame ule mwendelezo wa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri, zinazojiri na zile zinazotaraji kujiri na hata zile ambazo zinatufikia papo kwa hapo, tuko tayari kukusogezea kiganjani mwako. Kama ndio kwanza unaungana nasi kwa mara ya kwanza, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wale wa kwanza ambao wanapata taarifa zetu pindi tu ambapo tunazisogeza kiganjani mwako. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jackie Kivoice. Karibu tuzungumze na semaji la mafande wa jela jela Tanzania Prison, wazee wa magereza Pira Gwaride waliotoka kukipiga hiyo jana dhidi ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Licha ya kwamba walipoteza bao 1-0, lakini walau onyesha ushindani wa hali ya juu mpaka dakika za mwisho zaidi zilizowafanya wananchi kupata matokeo siku ya jana. Ni Jackson Luka Mwafulango, msemaji wa Tanzania Prison. Karibu tuzungumze naye atuambie namna ambavyo hali ilivyokuwa jana, lakini zile ahadi ambazo alipewa na ugumu wa mchezo kiujumla wake ulikuwa wapi, atuambie hapa moja kwa moja kwa siku hii ya leo. Bana kaka, kwema?
Kwa bosi wangu, niambie.
Mambo mazuri?
Mambo fresh.
Mambo yanakwenda?
Tuko vizuri.
Poleni bwana kwa matokeo ya jana, lakini hongereni kwa mchezo.
Ya, mwisho wa siku mpira wa miguu lazima mmoja aweze kushinda. Kama hajashinda basi maana yake ngoma inakuwa kati, yani ngoma iko pacha. Lakini wananchi walishinda dakika ya mwisho na ndo mpira, na haijalishi hata kama angeshinda sekunde ya kwanza au sekunde ya mwisho ndo wameshinda. Watu wapongeze wao kwa sababu wameshinda, walistahili kushinda kwa sababu waling'ang'ana kutafuta ushindi kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo, licha ya kwamba sisi tulikuwa bora.
Nje ya matokeo kupoteza dakika za mwisho, kipi zaidi tunaweza kusema kikawa kinawauma zaidi katika mchezo wa jana?
Kinachotuuma sisi katika mchezo wa jana kukosa pointi tatu. Kukosa pointi tatu au pointi yoyote ambayo ingetutoa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Unajua katika ligi hii ama ligi yoyote duniani unaposhiriki kwenye ligi, pointi moja unaoipata ina nguvu sana. Kwa mfano tungepata pointi moja tungekuwa na pointi 16. Lakini tungekuwa hatuna goal difference. Maana goal difference ingebaki vile vile kwa negative 3, sio negative 4 kama hivi sasa. Kwa hiyo kuweza kuruhusu kufungwa kwetu ni tatizo kubwa ambalo limetuumiza sana kama benchi la ufundi na limetuumiza sana kama timu na hasa uongozi wa Tanzania Prisons chini ya CGP wetu mzee Ramadhani Nyamka. Nafikiri hata wewe umeumia kwa sababu tulicheza mpira mkubwa sana jana, lakini mwisho wa siku bahati haikuwa kwetu. Kuna wakati lazima watu waamini mpira ni bahati pia. Ukitaka kujua hilo, kipindi cha kwanza itakiwa tuimalize mechi sisi mapema sana, lakini ndo tukashindwa kufanya hivyo. Kipindi cha pili tumepata nafasi dakika 83 pia wanakula mwamba. Haikuwa bahati yetu. Wachezaji walipambana, kila mmoja kwenye timu alipambana, benchi la ufundi lilipambana, uongozi ulipambana, wachezaji walipambana, wadhamini wetu Silent Ocean Limited walipambana, Jordan Pure Drinking wote wanapambana. Mpira wa miguu unaweza ukafanya yote mazuri nje ya uwanja, ndani ya uwanja na usipate matokeo. Na unaweza ukafanya kawaida afu ukapata matokeo continuously. Ndio mpira wa miguu. Kwa hiyo kama club tunasema tunajipanga kwa michezo inayofuata. Tuna mechi Mbeya tarehe 17 ya ligi na Singida Big Star. Lakini kabla ya Singida tuna mechi tarehe 11 ya mwezi huu, mechi ya FA dhidi ya timu ya soka ya Misitu kutoka Tanga. Ni mechi ambazo zitakwenda kurudisha saikolojia nzuri ya wachezaji na kupambana kwa wachezaji.
Kwa namna ambavyo mechi ilivyokuwa jana, hapana shaka tunaweza kudhihirisha maumivu ya wachezaji yalidhihirika zaidi baada ya goli kupatikana. Ilikuwaje hali baada ya mechi kuisha vyumbani na nini, wachezaji walikuwa katika hali ya namna gani zaidi?
Ya, lazima umie. Unajua mwanadamu anapopambana unajua unasoma kwa miaka 4 ili umalize form 4. Unapokuja kukutana na zero inaumiza eh? Na sisi tunaiandaa timu kwa muda mrefu mazoezini. Alafu unapoingia uwanjani ukafungwa ukapata, maana unapata zero, sio? Maana inaumiza. Lakini ukienda ukashinda ukapata sare unakuwa na faraja kidogo na safari inakuwa fupi. Safari ya Mbeya inakuwa ndefu kwa sababu umepoteza point 3 zote na tumepata point 1 tu jijini Dar es Salaam dhidi ya timu ya soka KMC. Baada ya hapo lakini tumefungwa na Yanga. Kwa hiyo ni jukumu la club kurudi Mbeya. Tumefikisha mechi 15 tumemaliza. Mwalimu arudi katika uwanja wa mazoezi, aanze kuona anafanya nini, takiwa nini kifanyike kwa ajili ya timu yake kuelekea mechi zinazofuata raundi ya pili. Tunaingia raundi ambayo haina kujipanga. Yaani raundi ambayo haina kusema tutatafuta matokeo baadaye. Ni raundi ambayo ukifanya vibaya unaondoka. Kwa hiyo kama club tutaenda kupambana. Lakini yes, kwanza naomba nizungumze ninyi wanahabari kitu kimoja. Mimi ni mwanahabari mwenzenu, najua mna namna nyingi ya kupata habari, kutafuta habari. Na najua mwanahabari anaweza kaibua habari balansiwe au itafutwe ionekane ni kweli au si kweli, manake kuna habari za uchunguzi na habari za kila kitu. Lakini kuchafua kampuni moja ama kampuni nyingine kwa sababu ya undugu wa wamiliki wa kampuni kwenye mechi michezo husika sio jambo zuri. Sisi kwanza ni timu ya jeshi. Wanaposema kwamba Prisons waishauza mechi kwa GSM ama kwa kampuni nyingine yoyote, kwa mechi ya leo ni maigizo na nini, yani ile kashfa inakwenda moja kwa moja kwa jeshi la magereza. Inakuwa tu kwa sababu Prisons maana yake ndio inaitwa Prisons, ni jeshi la magereza lile. Kwa hiyo maana yake ile kashfa ile, uongozi ambao kwenye timu Jeshi ndio lianze kulichunguza na jeshi lichunguzwe pia. Kwa hiyo hebu tutafute cha kuzungumza. Mimi nafikiri wangetuhukumu baada ya mechi kwamba Prisons waliingia uwanjani tulijua ingekuwa hivi na hivi kwa sababu walifanya 1 2 3. Kansela Salah ni mdhamini wa Tanzania Prisons kupitia makampuni yake ama kampuni yake ya Silent Ocean. Udhamini wake unampa heshima na brand kubwa kampuni yake kupitia michezo hii. Na lazima mjue makampuni mengi yanataka kufaidika kwenye mechi hizi kubwa tatu, naweza nikasema. Mechi ya Prisons na Azam kwa sababu wanajua watu wengi wataifuatilia. Mechi don't matter iwe Mbeya au iwe Chamazi. Mechi ya Prisons na Simba, mechi ya Prisons na Yanga. Kwa hiyo ni makampuni ambao wanapoingia mdhamini wa ile yoyote, fuatilieni, anategemea apate marriage pale. Lakini si marriage ya kumchafua. Hakuna mdhamini ambaye utampata wewe hata uende kampuni za simu ambazo zinaendeshwa na binadamu. Mle ndani kuna Simba, kuna Yanga. Na utajuaje kama wewe ni Simba ni Yanga? Ni mpaka uishi naye. Sisi tumeenda Silent Ocean, tunaingia mkataba, hakutuambia kwamba ikifika mechi ya Yanga mfungo. Ungekuwa mkataba tusinge sign. Hakutuambia ikifika mechi ya Yanga lazima mtoke sare. Ingekuwa hivyo tusinge sign. Coastal Union ya Tanga walikuwa na GSM, mechi ya FA mlio na Yanga walipambana na tulikuwa wanashinda ile mechi, ni mambo yalikuwa kwao. Namungo wako chini ya Mo pia upande mwingine, au wamfuatilie mikataba. Yes, lakini Namungo kucheza na Simba mechi inakuwa ngumu, si mnaona? Sasa wai jana kilichopo hapa ni timu moja kati ya hizi mbili za Kariakoo, unapocheza na mwingine wanatafuta sehemu ya kuegemea kabla ya mchezo. Na hili lazima niseme, yani Simba na Yanga wanaturudisha nyuma. Wanaturudisha nyuma kwa sababu ya mashabiki wao wanaturudisha nyuma. Si viongozi, mashabiki wao. Viongozi wanajua nini maana ya udhamini. Mashabiki wao walio wengi ambao hawajui mdhamini anaenda vipi wanaturudisha nyuma. Nitakupeni mfano mwepesi. Tuna mechi na Simba tarehe 30 hapa. Tarehe 30 mwezi huu. Tutakapokuja hapa Simba wataanza upande wa pili, maana yake watazitumu hizo kampuni mbili zote ndio watazungumza. Umeweka mzigo kwa jinsi tufungwe sina nini. Yaani ile inakuwa magnification, yani watu wanaanza kuihisi kabla ya game. Maana yake nini? Unatengeneza tension kwa wachezaji. Unaleta pressure isiyo na ulazima. Kama si jana wachezaji hao wamewaletea pressure isiyo na maana yoyote. Na kama tungefungwa goli la mapema lolote lile, ingekuja ndo yale yale. Mitandaoni kungechafuka. Tulizungumza milioni 50, mtu akwambia ati Prisons iko tayari kufungwa apate milioni 50 na yani kuliko kushinda apate milioni 20. Huu ni upuuzi uliopitiliza. Hii ni timu. Ndio maana nimezungumza na nazungumza tena. Prisons haichezi kwa ajili ya bonus. Prisons tunacheza kwa ajili ya point 3, then bonus zinakuja. Na sisi labda niwaambie ninyi tu Ayoma leo mjue, sisi tukicheza, tukishinda tunapata, tukifungwa tunapata. Yaani Silent Ocean, Silent Ocean, Silent Ocean chini ya Kansa Salah Mohamed na MD wake Soroka ni watu ambao sisi tunapotuona hapa huwa tunapata noti wakati wowote.
Una maana gani?
Afu tunapata mazuri wakati wowote. Yanayoahidiwa haya ni yale ambayo mnayaona tu, lakini tunayapata tunasema nyuma ya pazia ni makubwa huko mwenyewe mnayaona. Sisi huu mkataba wanatunufaisha zaidi kuliko tunavyowanufaisha wao. Yaani mkataba pia tunaneemeka zaidi tunavyoweka wao. Ndio maana nasema kama club hatuhitaji kuwapoteza wadhamini hawa. Tunafungua milango wadhamini wengine waje. Sisi leo hata ije kampuni yoyote ambayo iko Simba ambao wana uwezo wa kudhamini Prisons, waje tufanye biashara. Tunatudhamini hata kabla ya mechi ya Simba. Yaani waje na watafute tu, mimi nitaenda kushughulikia dili mapema. Ya leo hata ije mo nini mo nini na wakishieni. Tutasaini hata kabla, hata ikitokea mechi ya Simba kesho, sita sign deal. Kwa nini? Kwa sababu sisi kwanza ni weledi. Yaani mkataba utakuwa mkataba na mpira ni mpira. Kwa hiyo kwa sababu tunataka fedha. Tunataka fedha. Sasa kama Mo atuletea fedha kwa nini tusikatae? Tutamkaribisha tupe chochote, kampuni yake tutatangaza. Lakini wasituharibie udhamini wetu wa Silent Ocean. Kwamba isitengenezwe picha kwamba sijui yale makampuni yanafanya hivi yanafanya hivi. Wale ndio ni ndugu mtu na mdogo. Sasa mtu na mdogo maana yake hawataki kuwa na timu.
Wanatakiwa
Na mpira tunataka fedha. Sisi tuna enjoy, tunaishi maisha mazuri da kwa sababu ya Silent Ocean. Tunaishi vizuri Mbeya kwa sababu ya Silent Ocean. Leo hii tunaishi makubwa kwa sababu ya Silent Ocean. Watu wasikuze vitu kwa picha. Yaani picha ya samaki isimfanye mtu akanenepa.
Na kwenye hili hapana shaka isisemwe kwa Tanzania Prison peke yake, kwa timu zote, kwa sababu tunahitaji timu zipate udhamini, yale maendeleo ya soka yakuwe timu zikiwa na wadhamini.
Na nimezungumza kwa timu zote. Mimi nimezungumza kwa timu zote. Unakumbuka ilikuja fair competition sijui mechi ya Coast na nani na nini, unajua eh? Lakini najiuliza, nimezungumza mara ya kwanza. Mimi nazungumza kwa nia njema kabisa. Namungo si inadhaminiwa? Na sio Namungo tu, timu zingine nyingi zinadhaminiwa. Ile maana wenyewe wanafanya hicho kitu. Hakuna. Yaani ngoja niwaambieni. Unakumbuka mechi ya Singida na Yanga?
Of course.
Mbuzi bwana heri sina nini, lakini haipo hivyo. Haipo hivyo, ni Singida walizidiwa mpira tu. Walizidiwa mpira wakaingia kwenye mfumo wa Yanga wakaadhibiwa. Na sisi tena tumeingia kwenye mfumo wa Yanga mwishoni tumeadhibiwa.
Sasa yani tusichafue taswira ya taasisi fulani kwa sababu manufaa ya watu fulani au kwa sababu ya kuelemeka kwa watu fulani au kwa sababu tuweke tension si tuwape nini, hamsaidii ila mnaharibu. Kwa sababu mnawapa wale wachezaji, hebu wale waliotuandika vibaya jana leo wanatusafisha vipi?
Ngumu.
Na aliyesoma alivyotuchafua hajasoma alivyotusafisha. Maana yake sasa Prison aliuza mechi. Hiyo inaumiza sana. Kwa hiyo mimi niwaombe tu waandishi wa habari wenzangu, ndio mimi nasema mko huru, fanyeni mnavyoweza, lakini basi mpunguze maneno makali, mpunguze namna kuandika. Kuna wakati mtakuja kukutana na watu tutaka mshughulikiwe, yani watu wataka kujua, wape data, wape ushahidi, wape nini.
Thibitisho.
Hata si Prisons tukiamua hata tukatoka leo tukasema tunahitaji uthibitisho na tukalishughulikia swala hili katika hali iliyo tunasema perpendicular, si ndio? Nafikiri kuna funzo litakuwepo, lakini kwa tufike huko, mimi ni mwanahabari mwenzenu, lazima mambo nayachukulia kawaida, na hata nikiulizwa na wakubwa wenzangu nitawaambia ni wanahabari walitaka habari, kwa wapata habari wamepata habari.